Habari, karibuni katika channel yetu ya kujifunza Kihispania, Kitaliana na Kireno na vile vile na mazoezi ya sarakasi. Kwa hiyo leo tunaendelea mbele na darasa letu jingine la sarakasi ama acrobatic. Tunasema acrobatic au acrobacias au acrobati au acrobacias. Kwa hiyo leo tutakuwa na darasa letu la zigzaga ama roller balance. Tutafanya vile vile kama vya darasa lililopita, tunapanga horofa ya kwanza, ya pili, ila leo tutaongeza na benchi juu yake. Tutaongeza na benchi juu yake, tuangalie vipi tumekomaa katika hili dude. Kwa mwanafunzi yeyote yule ambaye anajifundisha hizi zigizaga, kwa stage ya kwanza iliyopita, ya pili, ya tatu, yani au hadi ya kufikia sasa hivi, nadhani atakuwa shaelewa baadhi ya tekniki vipi unafanya. Kubwa ni kupanda, kushuka, kusogea nyuma miguu, kufanya kuchutama na kuinuka. Hizi zote ni tekniki mojawapo la hili zigzaga letu. Kwa hiyo tunaanza na zigzaga yetu. Mic naitoa kutokana hatufiki juu. Hapa ndio tumemaliza darasa letu la leo la zigzaga. Kiufupi ni tunapanda kama vile vile mwanzo, tunapanda orofa ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Tumechukua benchi yetu tumeweka. Kwa hiyo kama tulivyofahamisha, unapoweka glasi lazima uchutame, urudi nyuma kama kawaida. Unaweka ya pili vile vile, ya tatu hatukwenda orofa ya pili, ya tatu, ya nne, tumechukua benchi. Benchi ambayo vile vile unapochukua benchi usifate ije karibu yako. Napo unachukua umepinda miguu, usichukue umesimama sana kama hivi kama mwanafunzi. Mwanafunzi anatakiwa achukue kidogo kapinda, lakini ushazoea unachukua kidogo hata umesimama hivi. Ukishachukua unakuja zako unaiweka. Ukishaweka sehemu ya kwanza umeweka benchi yako. Tujalie inaonyesha hapa ili tufahamiane zaidi. Nje hapa umepanda ghorofa, tujalie ndio Orofa yetu ya pili ushapanda hapa. Ushapanda orofa yetu ya pili ama ya tatu ama ya kwanza ama ya nne. Unapochukua benchi kwa mwanafunzi, jitahidi miguu imepinda. Ukiwa umelizoea tayari unaweza kuchukua hata hivi kwa sababu unaweza kubalance. Unapochukua usiifate mbele. Ukichukua na kwa nzito inakurudi. Lakini unapochukua ambayo iko hapa hapa. Hapa unarudi kukata mguu wako nyuma unaiweka. Hii haijakaa, unatafuta tena balance. Ukishafika hapa pap, unaanza kupanda kama kawaida. Unapanda, unapanda. Kwa balance yako vile vile. Una balance kama kawaida. Ukirudi unarudi kidogo kidogo tena kama kawaida. Isipokuwa ugumu wake hii katika sio kuyumba, sio kupanda. Ugumu wake upo katika kurudi. Kwa sababu kurudi zinakuwa nguvu nyingine na balance zake nyingine. Mpaka ulikamate hapa, didimiza kwa mikono vizuri kwa sababu hii stage ya hapa ni kubwa. Ugumu wake narejea tena, ugumu wake huu upo katika kurudi chini. Hili zigizaga na ugumu wake narejea tena uko katika kurudi chini hapa. Kwa hiyo hapa unakuta watu wengi wanaanguka hapa kutaka kulishika, na kila ghorofa zikienda juu kwa wale ambaye ndo kwanza anaanza anazidi hofu, ndo kwanza anaanza anazidi hofu. Kwa hiyo akirudi chini anaona anatetemeka, akikamata mara akajitupa. Kwa hiyo ugumu wake hili liko hapa katika, tukasema mazoezi yake jitahidi sana. Unaweza kuchukua ubao mtupu peke yake pamoja na zigizaga ukafanya mazoezi yako kurudi juu chini. Haya ndo muhimu sana hapa, kwa sababu kila ukienda juu vinaongezeka vitu vingine. Kwa hiyo tujitahidini sana mazoezi, tunaweza kusema yale ya squat katika zigizaga. Umepanda zigizaga lako hapa moja, kazi yako kufanya mazoezi ya kurudi, sio ubao uko chini, uko juu ya ringi ama ili roller balance. Nakuja zako juu chini. Hii ndio inakupa ikakufanya ushapu wa kuongeza kila horofa ama kuongeza kila kitu, kwa sababu ugumu ndio uko katika kurudi chini. Hili ni the roller yetu balance, ni sehemu yetu ya nadhania ya 8. Kuna style mbalimbali. Kwa hiyo kubwa alifahamu atafanya mazoezi haya hapa. Vile vile ambaye alikuwa tayari ashalianza, akitaka labda nimweke sawa nini, namba zangu zipo, tunaweza kusema 0777 47 83 11. Ambaye alikuwa ashaanza anataka afahamishe zaidi, anaweza kaja nikamfahamisha vipi inachezwa, anacheza sarakasi au ambaye anajifundisha au ana mwanae kamfundisha pia akamleta nikamweka sawa, sio mbaya. Tupo kwa ajili ya watu wote. Karibuni katika channel yetu ya kujifunza Kihispania, Kitaliana, Kireno na sarakasi. Hii ni sehemu yetu ya 8 ya zigizaga. Kwa hiyo msisahau kulike, kushare na kwa wengine, kwa sababu tunataka kila mmoja afahamu ambaye anafundisha mwanawe ama anafundisha mtoto ama kwenye kikundi. Kwa hiyo msisahau namba zangu ndio hizo hapo. Ambaye tayari ashaanza nyumbani akitaka kumweka sawa mwanae Jumamosi, Jumapili tunakuwepo hapa saa 10 na Sar School. Anaweza kupiga hizo namba akaja naye tukamweka sawa, sio mbaya. Asanteni.